Wasikilizaji, watu wangu Kenya mzima, watu wa Kitui, watu wa Kitui East, na tushukuru pia hiki kituo kwa kutupea nafasi ya kuongea na wananchi na kusemezana vile mambo yako. Nimepata ndugu wawili hapa ambao naona wamechangamka na wanakaa watu wameokoka.
Kabisa.
Tunashukuru, tumechanga, Mungu ametusaidia. Nawe pia tunashukuru kwamba angalau unajua mara nyingi watu, mtu akisikia mwanasiasa anaona mwanasiasa si mtu ameokoka, wanafikiria hivyo, labda ni dhana.
Mimi ni mtu nimeokoka, mimi ni mfanyakazi wa Mwenyezi Mungu.
Yes. Mhm.
Nasemanga nilienda kanisani kabla sijazaliwa.
Aha.
Nikiwa bado sijazaliwa. Mama yangu aliokoka kabla hajapata mimba yangu.
Mhm.
Akapata mimba yangu akaenda kanisani akiwa ananibeba kwa mimba, akanizaa, akaninyonyesha nikiwa kwa kanisa.
Mhm. Mhm.
Mpaka nikasoma Sunday school, nikakuwa mwalimu wa Sunday school, nikakuwa mzee wa Sunday school, nikakuwa mzee wa kanisa, nikaoa kwa kanisa, na waleo kazi yangu kubwa, siasa yangu ni kanisa.
Wow. Oh.
Hii kiti changu hii ya mbunge, wafanyakazi wa Mwenyezi Mungu, wachungaji, ni kiti ya wachungaji.
Ehe. Mhm.
Hao ndio waliomba mpaka tukafikisha. Sasa mara ya pili tuko bungeni.
Yes. Wow. Na pengine labda ilifanyikaje, ilikuwaje ukaingia kwa siasa huko? Umefikiria taaluma nyingine ama ni hapo tu kabla?
Nilikuwa nimeanza kazi yangu ya kwanza, niliandikwa kazi ya polisi, administration police.
Mhm. Aha.
Nikafanya bidii sana kwa mwaka 13, nikapata promotion mpaka level ya chief inspector, lakini nikaona si mwito wangu.
Mhm.
Na uzuri pale nikapata kurudi shuleni wakati ule nikiwa hapa Nairobi, nikafanya diploma, nikafanya bachelor's, nikafanya masters. Kwa hivyo nikaona kwa sababu roho yangu sana imekuwa ni kusaidia watu, nikawacha kazi nikaenda kwa siasa.
Aha.
Na Mungu akanijalia nikaomba kiti mara ya kwanza nikapata. Hiyo ilikuwa 2017.
Uli one touch.
One touch.
Kuweza kuingia mara moja si kawaida.
Eh?
Maombi, nasema kama Mheshimiwa Ruto, I was prayed to victory.
Eh. Ehe. Eh.
Niliombewa mpaka ushindi kaingia.
Mara ya kwanza uliweza kuingia na tiketi ya Jubilee.
Wewe na
Niliingia na chama cha Jubilee.
Mhm.
Mheshimiwa Ruto alikuwa rafiki yangu, akanisajili kwa chama cha Jubilee na nikaona wacha niombe kura na hicho chama tu.
Mhm. Mhm. Nini ambacho unaweza kusema kwamba umeachieve for the first term?
First term yangu nilifanya kazi sana na tulikuwa ni constituency ilikuwa imekuwa marginalized sana.
Mm. Mhm.
Siwezi anza kupiga siasa, lakini kulikuwa wale watu walikuwa kazini pale walizembea, na nikaona mambo mengi yanaenda vibaya. Kwanza nikichukua kiti 2017, ile transition ya class 8 to form 1 ilikuwa 23%. Watoto wakifanya watoto 100 standard 8, watoto 23 ndio wanaenda secondary school, wao wengine wanapotelea huko mashambani. Nikaisukuma first term mpaka 85%.
Mhm.
Na yeye ilisaidika kwa sababu ya kufungua mashule ya upili.
Mhm.
Nilifungua mashule ya upili 1, 2, 3, mashule 28, day schools, day secondary schools, day mixed secondary schools.
Mhm. Mm.
Na watoto tukasukuma, tukapeana basari kwa uwazi sana, watu wakashukuru, watu wakaona kweli watoto wanaweza soma, na tukafanya pia kampeni ya kupeleka watoto shule, ndio tuka improve hiyo, kwa sababu unajua Ukambani hatuna cash crop yenye tunaweza uza.
Mhm. Mhm.
Ile cash crop tuko nayo ni human resource, na human resource nayo bila masomo hakuna kitu unaweza fanya.
Mm. Mhm.
Pia tukang'ang'ana na serikali tukafunguliwa, hatukuwa Kitui East, hatukuwa na institution ya higher learning ama mahali mtu akimaliza form 4 anaweza enda college.
Mm. Mm. Mhm.
Tukamwongelesha rais wakati ule, tukapewa Kitui East Technical Training College. Sasa imefunguliwa, watoto sasa wanasoma, transition ya from class 8 to form 1 iko sahi 90%.
Mhm.
Then tuko na college nyumbani.
Mm.
Sasa watoto wanaweza soma mpaka mtu apate teknolojia ambayo inaweza msaidia maishani.
Kutoka Kibwezi Mashariki.
Kutoka Kitui East,
Ya Kitui East, samahani.
Kitui Mashariki that is.
Aha.
Mambo mengine mengi, kwanza tukalainisha mambo ya bursaries, tukatoa ile ulaghai ilikuwa kwa bursaries, tukaiweka kwa uwazi sana kwa wananchi, ikakuwa ndio wanajipeania bursaries. Kila kamati ya sublocation iko na chief na iko na mchungaji. Hakuna kamati yangu ambayo inafanya kazi ya wananchi ambayo haina mchungaji. Ndio sasa watu wahudumiwe vibaya, ama pesa ibiwe, ama watu wa maskini wakatae kupewa pesa vizuri, mchungaji akiwa pale. Ndio sasa tukuje kuongea hii ni injili gani. Lakini sasa wachungaji wamefanya kazi mzuri, wameweza kusimamia na wananchi wakafurahi.
Na hii basari, mheshimiwa, basari watu wengi wanalalamika kwamba kuna ufisadi ndani.
Ndio maana katika Kitui East mwaka yangu 5 hakukuwa malalamiko ya ufisadi ndani ya basari, kwa sababu najua nimepewa hela hizi. Tulikuwa napata like 45 million ya basari, na kuna ile kamati kubwa ambayo inakaa Reverend mama anaitwa Reverend Breta. Namwambia ile hela tuko nayo ni hii, sublocation zetu ni hizi, ziko na committees kila sublocation, assistant chief, na kuna mchungaji pale Reverend katika hiyo committee. Nyinyi, mimi sitaki kuingilia kugawa. Mnajua tumeangalia hii sublocation iko na watu kiwango hii, hii ingine iko na watu kiwango hii. Gawieni kila sublocation pesa zake. Then ikigauliwa sublocation, zile sublocation committees zinachukulia, mchungaji akiwa ndani, wanaangalia sasa, wanasema wale watoto wako day school, day secondary schools tunawapea hii, wale watoto yatima completely tunawapea hii, wale watoto tunaona si yatima labda wako na mzazi mmoja na mzazi hana nguvu tuwapatie hii, watoto wa chuo cha upili tuwapee hii, watoto wa university tuwapee hii. Na inakuwa ni kitu ile 45 million unaweza fuata mpaka zile checks zimeandikwa na zimepewa wananchi.
Kwa hivyo
Na pia tukasema hakuna kupeana pesa kwa kupitia njia mingi. Forms za kuapply bursary mi mwenyewe napelekea wazazi katika sublocation. Kila mzazi anachukua checks zikiandikwa, mi nabeba mimi mwenyewe, naita mtoto jina fulani, mama yake anasimama anachukua cheki yake anajipelekea shuleni yeye mwenyewe, anaenda anapewa receipt ya mtoto.
Naam.
So tukakuwa tumeweka uwazi sana katika hiyo mambo ya bursary. Zile shule zimetumfungua na zinashindiliwa, ziko na matatizo kwa sababu ya kulipa, zijapata walimu wa government, bado wanalima walimu wa PTA, na sana tumetarget wale watoto maskini zaidi. Tunafanya ile inaitwa enhanced bursary. Tunaweza sema kama day school zile zimesimamia watoto wanapewa ile per capitation na serikali, na hizi zingine hazipati capitation, tunasema tupee kila mtoto 10,000 ndio waweze kulipa walimu wa PTA, ndio waweze kupata chakula walimu wa BOM, ndio wapate kupata chakula ya shule, na ndio tuka improve ile rate of transition na also rate of watoto kukaa kwa shule. Unajua ni kuna kitu, kuna kupeleka mtoto shule na kuna mtoto kukaa pale amalize form 4.
Na kukaa shuleni.
Hiyo ni jambo lingine.
Victor, naamini watu wa Kitui East wanasikiza na watatujibu wenyewe kwa sababu wao
Wanasikiliza, naam.
Wao wenyewe watajibu.
ndio wamekuwa watuambie kama yule mheshimiwa anasema yana ukweli ndani yake, yanaendelea hivyo.
Yanatendeka kwa ground.
Naam.
Kwa ground mambo yako hivyo.
Na ilionekana hiyo kwa kura zangu, kwa sababu zile kura nilichukua, nilipata 2017 nilikuwa kwa Jubilee.
Naam. Ehe. Ehe.
Wakati nimeenda kuomba kiti na UDA, kura iliongezeka mara tatu, 3
Mheshimiwa,
Naam, napiga.
times.
mbona ukachagua UDA na chama? Kuna vyama ambavyo vinajulikana kama Ukambani ndio vinasema, kwa mfano chama cha Wiper chake Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Maendeleo Chapchap chake mheshimiwa hapa ambaye sasa ni waziri Alfred Mutua.
Naam. Alfred Mutua. Naam.
Mbona ukaamua UDA?
Jambo la kwanza niko na mambo mawili yenye ilifanya nichague UDA. Mheshimiwa William Ruto ni rafiki yangu sana. Tumekaa karibu sana, amenifunza siasa sana, na hii chama ya UDA tulianza naye. Wakati tulianza kusukumwa na serikali ya handshake kutolewa na akasukumwa, tuliamua kusimama na yeye. So wakati tuliamua kuanza chama, tukaanza pamoja. Mimi naamini sana sera za William Ruto katika siasa. Jambo la pili ni nilikuwa naona William Ruto atakuwa rais. Kwa hivyo nikafikiria hakuna haja niende mrengo ambao nitakuwa kwa opposition.
Victor Viskia anasema alikuwa ameona, alionyeshwa.
No, yani ni ile mahesabu ya siasa tu.
Ulikuwa uliota ndoto vipi?
Unaweza piga mahesabu uangalie hii hawa eneo hii itapigia Ruto, eneo ile itapigia Ruto.
No. Naam, naam, naelewa. 1 plus 1.
Yeye mwenyewe ameweka bidii. Kitui East William Ruto amekuja mara 5 kujiombea kura. Makanisa zaidi ya 20, kila kanisa imepewa half a million kusaidiwa kujengwa. Youth tulifanya harambee over 5 million. Wamama tumefanya harambee over 5 million. Sasa alikuja yeye mwenyewe amejiombea kura pale na akanisaidia pia kuomba zangu. Lakini unaona ile mrengo mwingine hakuna mtu ameshafika huko kuomba kura. Kwa hivyo pia ile bidii yake, napenda bidii kwa sababu mimi ni hustler. Ukiangalia maisha yangu, nilitoka kuuza maji na punda, nabeba maji na punda kutoka mtoni naenda kuuzia watu kwa sokoni, ndio nikaingia kuwa askari wa AP. Ikakuwa ni na ile bidii yake inaonyesha huyu ni mtu ako na mpango na ni mzuri nipate mtu tufanye kazi na mtu mwenye anafanya kazi.
Na pengine labda unapoongea kuhusu hustler, unajua swala hili la hustler mara nyingi wengi wanakosa kuelewa. Wanakosa kuelewa, unasema ulikuwa former hustler ama wewe ni hustler?
Mimi ni hustler.
Ama ni current hustler.
Hustler hawachangi kuwa hustler kwa sababu
Oh. Maana saizi umeomoka, mheshimiwa. Saizi umeomoka.
no, hustler si mahali huko saa hiyo.
Ehe.
Hustler is a trade, is an ideology.
Ehe. Mhm.
Ni tuseme saa hizi, ndugu yangu Victor, wewe ni mtangazaji kwa kituo ya wenyewe, lakini unafikiria siku moja utakuwa na kituo chako.
Ehe. Yes. Ehe. Mhm. Mhm.
So bado unatangaza hapa kituo cha wenyewe, lakini unapiga mahesabu vile unaweza kuwa na kituo, vile unaweza hustle uanze kituo chako.
Mhm. So mimi ni hustler. Ehe.
Kwa hivyo mimi nikajitoa pale kupanda boga kwa shamba, nikaenda kuuza maji kwa punda, nikaandikwa katika askari ya AP constable, na nikang'ang'ana mpaka leo ni mbunge.
Ehe. Mhm. Na sasa
Ukiangalia mbunge mzima hakuna askari kwa hiyo mbunge, ni mimi peke yangu.
ehe. So kumaanisha kwamba wewe ni hustler, kwamba unaangalia pale mbele pia unajipanga siku moja unaweza kuwa rais.
Inawezekana?
Oh.
Inawezekana. Kwa nini isifanyike?
Aha, aha, okay, yeah.
Yeah.
Ukizungumzia hiyo Victor, ilikuwa niulize mwisho, mpango yako ni kuendelea kuwa mbunge ama unafikiria uende ukipanda?
Ehe.
Ni moja ya hustler. Mtu ambaye ni hustler ni kupiga mahesabu. Kwa sababu mpaka upige mahesabu. Usipopiga mahesabu utakunywa maji. Hustler ni mtu serious. Mzuri uangalie. Jambo la kwanza naweza sema siwezi taka kuwa mbunge maisha yangu yote. Lakini ile jambo mambo yalifanya ni wachane na kazi niende nikaombe kiti ya ubunge, kuna kazi sijamaliza. Bado nafikiria nikisukuma hizi miaka 4 nione mwaka 3 nimefikisha mahali, naweza amua, naweza piga hesabu ya kiti ingine iko juu ndio tusaidie watu wengi, kama ni county level
Hapo ndio utaanza kupiga hesabu sasa. Aya. Aha. Ama ni national level.
ama ni national level, yote zile zinawezekana. Kama ndugu yangu niliwachana na kupanda mboga, sasa hii mimi ni mbunge, hakuna kitu sinaweza fanya.
Inawezekana, eh?
Yawezekana yote.
Umesema wewe ndio polisi peke yake pale bungeni. Ulizungumzia sera, nafikiria Victor tutaingia hapo baadaye kwa finance bill ambao ulikuwa umeizungumzia mwanzo, lakini umesema wewe ni afisa peke yake wa polisi ambao uko bungeni, na kuanzia mwaka 2020 nafikiria ulikuwa kwa ile kamati ya ulinzi wa kitaifa.
Mhm. Yes.
Na humu nchini Kenya baadhi ya matatizo ambayo tuko nayo ni ya kiusalama. Angalia kwa mfano hapa eneo la bonde la Ufa, hapa mahali ambapo washukiwa wa wezi wa mifugo wamekuwa wakisumbua. Tatizo la kiusalama Kenya ni lipi?
Tatizo la usalama Kenya, ukiangalia mambo mengi, kuna ile wizi ya kawaida ambayo iko kila mahali duniani, lakini tuko na tatizo cultural kama hiyo ya wizi ya ng'ombe, au ile hata unasikia kwa haitwi wizi ya ng'ombe ama cattle theft, wanaita cattle rustling. Unasikia hata kwa Kikamba ilikuwa iko na jina yake, unasikia tunaenda hawasemi tunaenda kuimba ng'ombe, wanasema tuthi kutapa ng'ombe. Yaani ni kama unaenda kuchota ng'ombe kama kwa mto. So hii ni trade ya wakacha. Watu wanaenda ndio ujulikane wewe ni kijana shupavu, unaweza wapewa bibi mpaka uende kwa community ingine uchukue ng'ombe huko ulete kwako, na badala ya wewe kushikwa uhukumiwe na robbery with violence, unasemekana wewe ni ndume sasa. So hii kacha imeharibu, na ndio tunasema hizo kacha mbaya tutoke huko. Na ndio unaona serikali imesema hiyo ni mambo ya huko nyuma sana, hatuwezi endelea na kacha ambayo ni wizi na inaua watu. Na tukatengeneza sheria wakati ule tukageuza. Saa hii hakuna kitu inaitwa cattle rustling. Saa hii cattle rustling ni robbery with violence. It's a capital offense.
Ukishikwa umeimba ng'ombe ukiwa na bunduki, unashtakiwa kama yule mtu aliimba kwa bank akitumia bunduki.
Na mbona inakuwa vigumu kuweza kumaliza wizi huu?
Ni kwa sababu si wajua, ni kitu ilianza na huko mababu wa mababu wetu. Ni kitu iko kwa damu ya watu, wamefunzwa na watu wamekuwa wakifunzwa kutoka wakiwa vijana mpaka wanafikia vijana wa makamu, sasa ndio wanaiba ng'ombe. So kuwatoa ile, na wanaamini wao ni ndume hata kuliko polisi, wanaamini wao ni mandume. Tulisema, uliona juzi wanasema hata leteni jeshi tupimane na wao kama wako na uwezo kuliko sisi. Kwa hivyo ni watu wanajiamini, wanaweza pigana kama vile unasikia nchi zinapigana. Uliona Southern Sudan waliingia msituni wakapigana na jeshi ya Northern Sudan mpaka wakapewa nchi ya Southern Sudan. Ni hawa vijana ni kama wale tu wale wa Diga, wale wa Duar, wa Southern Sudan. Ni kitu walianza nayo huko chini. Babu yake alikuwa mwizi shupavu wa ng'ombe, baba yake akakuwa mwizi shupavu wa ng'ombe. Sasa mimi naona kama ukoo yetu ni watu mashupavu, mimi nasema lazima nikuwe mshupavu na uwezi nitoa pale.
Kwa hivyo nini ifanyike? Ishara kwamba ni wakati tubadilishe mbinu, kupeleka polisi peke yake haitoshi.
Sasa ni kuna mambo mawili. Kwanza kuna kusomesha hiyo kacha iishe na kutafuta alternative means, kwa sababu huwezi ambia watu wacheni kufanya hii na uwatafutie alternative means. Either wapewe program za irrigation, wasukumiwe mashule mingi, wapatiwe program, wawekwe kwa jeshi wafanye kazi badala ya kuimba waanze kuchunga inji. Alafu pia kuna wale yeye hataki kupewa program nyingine, yeye anataka sasa hiyo kazi sasa. Sasa hiyo ndiye anapambana naye kimabavu na serikali, ashikwe awekwe jela mahali anafaa, ndio aenda kwa sababu jela si jela, tunaita correctional services. Aende pale akuwe corrected, apatane na watu wasomeshwe, apatane na wachungaji, afunzwe na wachungaji kwa jela. Akitoka akuwe mtu muungwana, hata anaweza someshwa huko ndani mambo zingine, carpentry, masonry. Akitoka anaanza kazi zingine badala ile kazi alikuwa anafanya wizi wa ng'ombe. Lakini ilikuwa inataka nguvu kiasi na political goodwill. Ile kitu ilikuwa imelack sana ni political goodwill, kwa sababu unaona hawa vijana hizo magenge zinaimba ng'ombe, kama uwasaidii huwezi pata kura ya MCA hapo, huwezi pata kura ya mbunge pale, huwezi pigiwa kura ya rais pale. Kwa hivyo mpaka uwasupport ndio upate kura. Kwa hivyo unapata ile political goodwill hakuna, kwa sababu usipowasaidia unakatazwa kura pale, naye mwanasiasa unatahitaji kura. So unasema wasigongwe sana, wacheni vijana wangu wakaekae. Hata unawanunulia bunduki, unawanunulia risasi, ndio waseme wewe ni jamaa yao wakuongeze kura.
Mheshimiwa, unajaribu kusema kuna wanasiasa wamewanunulia silaha?
Lakini no sponsors ni wanasiasa, kusema ukweli. Kumbuka kutoka wakati wa Mheshimiwa Lotodo, alikuwa ni warlord na anajulikana, na alikaa mbunge mpaka akakuja kukufa akiwa mzee, kwa sababu alikuwa anajua huyu mtu yeye ndiye jamaa yetu. Sasa hii ukiangalia, ukipegua, wakati huo nilikuwa kwa hiyo kamati ya security, ile sponsors wakuu wa hiyo mambo ya wizi wa ng'ombe ni wanasiasa, kwa sababu sasa mpaka wajua ni mpaka umshike na ushahidi ndio umchukulie hatua.
Na mbona wachukuliwe hatua na ushahidi?
Sasa ni pale wamejipanga kinyumbani na wei kwa village kupata mtu mwenye anaweza toa
Ushahidi.
ushahidi hakuna, na ni village hata wamama wamekuwa indoctrinated wa wana support hiyo. Lakini sasa hivi vile rais ameamua watu wa North Rift ni watu wake, wampatie kura wasimpatie, anaona ni wakati ya hii jambo kuisha. Ndio wakajaza mapolisi kule, RDU, GSU, mpaka jeshi wameenda sasa. Na tunaomba hilo jambo liishe, kwa sababu haliwezi endelea in the 21st century.
Wacha turejee kwa swala ambalo Victor amekuwa lisema, na nafurahi umesema wewe ni hasala. Rais William Ruto alisema kwamba yeye ni hasala mwenyewe.
Hata wewe nakuombea ukuwe hustler.
Ukiangalia
Usipokuwa hustler hii maisha utahangaika ndugu yangu. Huwezi kaa kwa mic, nyuma ya mic hapa mpaka uzeeke. Hiyo ni uzembe.
Asante.
Anza kuhustle mpaka kama unaamua hii kazi yako ni ya utangazaji. Hustler ni yule anang'ana mpaka utoke kwa utangazaji, ukuwe manager wa hii, uendelee uanze ka TV yako, uanze ka radio kako, uandike watu.
Natumai manager asikizi hata no.
No, ni mzuri manager asikie. You can't be in the management. Hata Victor wewe ukuwe manager, ukiona kijana ana hustle, saidia yeye.
No.
Kuna mwingine utaandika.
Si ati upige miguu.
Hiyo ndio uzuri wa hustlers.
Okay.
Unaona kama Mheshimiwa Ruto na jambo lenye tunafanya tumpende.
Ehe.
Yeye anataka mahustler. Alipiga kura simu akaniambia, "Nimrod, nasikia wewe ni askari." Kwa wakati huo nilikuwa kwa chama ya UDA ya Maendeleo Chap Chap.
Jubilee.
Vile unasema 2017.
Ah.
Tumeangalia katika utafiti wetu tunaona huko mbele unaweza chukua kiti, lakini huko kwa chama kingine sijui maendeleo mbio mbio haraka haraka wapi wapi. Si ukuje tufanye kazi. Nikamwambia, "Your Excellency, wewe ni rais, mimi ni askari, ukisema anakuja."
Naam.
Na tukaanza na akanisupport. Na tukiongea akufungii ile naongea, nikimwambia nataka kuwa governor anifungii kuwa governor. So one of the qualities ya hustler ni kama umekuwa mkubwa na kuna mtu chini yako ni hustler, usupport yeye, si kugonga yeye.
Aya, wacha tuingie basi kwa hawa mahasla wengine ambao wanatusikiliza vile unasema. Ukiangalia hali ya maisha kwa sasa, wacha tuanzie kwa huu mswada wa fedha wa mwaka 2023. Ukiangalia mapendekezo ambayo yapo jana, viongozi wa miungano ya wafanyikazi wametishia kugoma kukatwa 3% ya mishahara ili kuweza kwenda kufadhili ule ujenzi wa nyumba. Kuna pendekezo lingine kwamba bidhaa za mafuta ziongezwe ule ushuru wa VAT kutoka 8 sasa hadi 16. Serikali hii ambayo unasema unaunga sera za Mheshimiwa William Ruto ambaye ni rais wa Kenya, inamjali yule mwananchi wa chini? Kwa sababu itakuwaje? Kwa mfano, ndiona mmoja anapiga mahesabu, zaidi ya nusu ya mshahara wako inakatwa inaenda kwa serikali.
Hili jambo ni mzuri umeuliza, ndio tuelezee wananchi waelewe. Na itakuja bunge na tutaijadili. Na ikija bunge kwanza itafanyiwa public participation. Wananchi waende watoe maoni yao. Mimi na represent wananchi. Siwezi kubali wale watu na represent wakati wa mshahara kiwango ya kwamba waweze jitibu maisha yao. Lakini kuna yale mambo tunaangalia. Nataka saa hii umrudishe akili zenu kwa village. Watu wenye walikuwa wanafanyia serikali kazi wanaendelea vizuri ama wanaendelea vibaya? Jibu ni kwamba wanaendelea vibaya. Mtu akiretire maisha yake yanadhoofika. Kwa sababu ya ile mpango ya retirement haikupangwa vizuri. Haku invest, mwingine anachukua pesa ya retirement ndio anaenda anaanza biashara, na yeye alikuwa anafanya kazi ya ofisi ya juu biashara, anaanguka, inakuwa hata kujinunulia dawa, na saa hiyo mtu akizeeka ndio mwili inaanza kuleta mashida. Hawezi jisaidia, nyumba ya kulala hana. Lakini saa hii tukisema kusaidia mwananchi, tuchukue 300 kwa mshahara, na by the time uende retire ukue uko na nyumba yako ya bedroom 2, iko na sitting room, iko na choo, iko na bafu, ukuje kuishi kama muungwana. Kama ukiretire utaenda nyumbani ukodishe mtu mwingine ile nyumba akuwe na kulipa rent. Badala uenze kuenda hii 300 ukipata ni ile unanunua pombe hapa Friday inaisha. Lakini sasa inawekwa mahali ambapo unaweza kuja kurendisha hiyo nyumba yako when you are retired. Tuchukue kama NSSF. NSSF watu wanakatwa sijui ni shilingi 200.
Ilikuwa 200, sasa hivi imeongezeka.
Naam.
Sasa imagine wazee wetu wakienda retire, mtu anapewa 200,000. 200,000 ndio umeretire unaenda village. Itakusaidiaje? Tuseme ukweli.
Na pengine labda mheshimiwa, no?
Hata utamaliza kwa njia ya kubeba ile vitu ulikuwa unakaa nayo Nairobi kwenda Western.
Ehe. Itakusaidia tu kubeba uende alafu ziishie hapo.
Walafu uende ufikie kule upate mama, yeye amezoea maisha ya kula githeri, wewe ulikuwa umezoea kula nyama hapa.
Na wewe hujazoea.
Mwezi moja mbili tatu unakufa.
Umeenda.
Ndio tunasema hii pesa iongezwe, ukatwe pesa mingi kiasi, ndio wakati unaenda retire at least ukue na hazina yenye unaweza lipa NHIF, utibiwe katika maisha yako ya uzeeni pamoja na bibi yako.
Na Yes. Nafikiria. Naam, nafikiri umeelezea vizuri na naona ina make a lot of sense kwamba mtu akienda ana nyumba. Swala ambalo Wakenya walikuwa nalo zaidi pale ni kwamba je, nitahakikishiwa aje kwamba napotoa hizi pesa hii nyumba itanifaidi? Mwangalie yule mtu ambaye amebakisha mwaka mmoja aende retirement, bado itabidi achukuliwe, labda pesa zake zikatwe. Kuna mwingine amebaki miaka 5. Naam, kwa upande huu mwingine Kama zile pesa ambazo tutatoa kidogo za NSSF, utapata kuna mwalimu ameretire ama kuna mfanyikazi wa serikali ameretire, amemaliza miaka kama 5, pesa zake hajapata. Tahakikishwaje kwamba saa hizi zikiongezwa ndio nitakuwa napata hizo pesa, na wakati ule ambao zilikuwa kidogo sikuwa ilikuwa management yake bado kulikuwa na tatizo?
Sasa haya mambo yote yako kwa hii finance bill. Na itapelekwa kwa public participation. Tuulizane, mtu amebakisha mwaka moja kwenda retire, mtachukua 300, ataweza kumaliza kulipa nyumba?
Ehe.
Isemekana hawezi, huyu achana na yeye kwa sababu haitasaidia.
Na huyu mwingine amejenga.
Na labda mwingine ashajenga na labda hataki kujenga nyumba ingine na haimsaidii.
Ashajenga. Ehe. Yes.
Sasa hizo policies zote tukienda public participation zitaangaliwa.
Kwa hivyo kama watunga sheria kuna uwezekano kwamba mkapitisha watu fulani watakatwa hiyo 300, wengine wasikatwe.
Ya haitakuwa blanket, si kitu blanket.
Aha. Yes.
Itaenda kwanza kwa public participation, ikuje mbunge tu debate, ndo ipitishwe iende kwa rais akaweke kidole.
Ehe.
Si kitu inafanywa ati vile vile Ministry of Finance ime
Imesema
Pitisha.
propose
mnaunga mkono
Ehe.
iende hivyo straight ikasainiwa
mara moja.
Inapita.
na rais. Finance Committee na ile Budget and Appropriation Committee wataipeleka for public participation.
Tufanye mabadiliko.
Wananchi au wafanyakazi hao waweke mawazo yao katika hiyo kitu, waseme hii kitu iko sawa, lakini sasa mtu mwenye amebakisha hii miezi aende retire atakuwa affected, isemekane hakuna haja.
Yeah.
Number 2, tuna retire alafu tutamaliza mwaka 5 bila kupata pension.
Yes.
Na unakumbuka saa hii imesemekana kuna pesa mara mbili, rais amesema isichezewe ile pesa ya wazee.
Yes.
Unajua kuna hii pesa inalipwa wazee wale watu wa 70.
Yes. Najua. Naam.
Alisema hiyo pesa wazee wapewe pesa yao iingie kwa M-Pesa kabla mfanyakazi wa serikali ajalipwa mshahara.
Mara moja. Aha.
Pesa ya pension kabla hujapewa the final date, uambiwe leo Victor ndio siku yako ya mwisho ya kazi, pesa yako inapaswa kuwa kwa akaunti yako.
Yes. Yes.
Title deed ya ile nyumba ulinunua na hii 300 unapaswa kuwa katika ile vitu umepewa uende nazo nyumbani iko tayari. Si mambo ya umeenda nyumbani Shamaho huko alafu unarudi Nairobi,
Na kwa wale Shimarabandu
unarudi Nairobi uanze kuja kufuata pension ama kuanza kukuja kutafuta title deed ya hii nyumba ulikuwa unalipa.
kutafuta pesa.
Hapana, hiyo ni retirement package yenye by the time unawacha ofisi ya serikali hiyo vitu yote uko nazo kwa mkono.
Na kwa yule ambaye yes. Naam, na
Victor, kiasi tu mheshimiwa, nafurahi unaposema haya yote na ni mambo ambayo vile Victor anasema ina make a lot of sense, but nataka tuangalie from the reality, nataka tuangalie on the ground. Umezaliwa na umelelewa Kenya na uko katika siasa, unaelewa wabunge kuna wakati hata jambo ambalo inakuwa si nzuri kwa wananchi, lakini mnaenda kwa mkutano, haswa chama tawala, sisemi hiki peke yake, hata uongozi ambao umepita, mnaambiwa na rais, nenda mkapitishe huo mswada. Wananchi wanalalamika. Tumeona miswada kadhaa ikiweza kupitishwa na wabunge, ile hali inamuumiza mwananchi. Mbona unatuambia hakikisho ili kwamba tutaenda kwa wananchi, wananchi watasema? Mbona mwananchi asifikirie hawa bado wataenda wapitishe tu? Rais akisema mnapitisha, kwa sababu lazima mumsikize rais pia.
Jambo la kwanza, kuna mambo mawili pale. Kuna sheria. Huwezi pitisha bill yoyote iende kwa rais ama bill yoyote ipite mbunge kabla ya public participation. Ikipelekwa kotini itatupiliwa mbali na koti. Kwa hivyo hii lazima iende public participation. Na yale maoni ya mwananchi katika public participation mpaka iwekwe katika ile bill. Number 2, uongozi wa Kenya Kwanza, uongozi wa Rais William Ruto ni uongozi wa consultation. Hakuna kitu leo rais anaamuka anafanya anataka ipitishwe na mbunge na atumane ati majority leader nenda ambie wabunge wapitishe. Anaitaanga wabunge wote State House. Na hiyo ni kitu umeona ikifanyika na iko inafanyika. Wakati nilikuwa Jubilee, wakati wa Uhuru Kenyatta, tulienda State House mara mbili na yote ilikuwa ni kutukanwa. Anaenda pale anawasomea, nyinyi mnafanya, mimi mnafanya, mimi mnafanya. Lakini saa hii mkienda State House ni no, nakwambia out of experience.
Hatukuwa wakati huo, kwa hivyo hatuwezi kuthibitisha, wacha tuseme ni madai kwa sasa.
Yani it's out of experience. Ni jambo nasema
maana hayupo pia kujitetea. Kwa hivyo
Naam.
ni sawa, hayuko kujitetea, lakini mimi najua na tuseme kwa sababu hayuko kujitetea na nyinyi hamjui, mimi nimesema.
yes.
Sasa wawache tuachie hiyo hapo.
Asante.
Lakini siku hizi unaangalia Jambo lolote William Ruto, tuanze na ile mambo ya EALA, kuchagua wabunge wa kwenda EALA. Hakusema pitisha huyu na huyu na huyu na huyu. Aliitana bunge. Tukasema candidate wetu wa EALA ni huyu na huyu na huyu na huyu, ni watu 10 wameapply. Tunahitaji watu watatu. Nyinyi wabunge pigeni kura. Wabunge wa Kenya Kwanza pigeni kura kwa hao watu. Tulikuwa State House tukapiga kura. Yale majina ambayo ililetwa parliament tulikuwa tumepiga kura, tukatupa watu 7 nje, tukatenga watu watatu wenye tutapeleka EALA. Mambo yote hayo yote umeona ikiletwa bunge ijadiliwe. Lazima William Ruto amesema hatafanya kazi bila consultation.
Lakini
Muende muongee mahali Nimrod naona Wakamba wanafinywa, niseme Your Excellency, wajua kwenu kuna majani chai, kwenu kuna kahawa, kwenu kuna mahindi, kwetu hakuna kitu.
tufanye hivi.
Ukikata watu wetu 300 ama wakate 10,000 utawamaliza, hata fisi haitaonekana. Hii njama nataka tujadili. Anasikiza, mnaelewana. Kwa hivyo Nimrod, wewe hiyo umeongea, unaona tupitie wapi? Mimi namwambia nilikuwa naona hivi na hivi na hivi na hivi, na wewe mwingine aseme yake, mpaka tu, kama chama by the time mnakuja kupiga kura tumejadiliana, tumeelewana. Si kitu inasukumiwa ati Nimrod nenda upige kura hapa kwa sababu rais amesema. Hapana.
Lakini sinaomba nitofautiane nao hapo. Maana wakati serikali hii iliposhinda, nakumbuka Rais Ruto akisema nataka spika hivi, nataka hivi, na hamkuwa mmekutana kujadili. Na vivyo hivyo vile alivyosema, hivyo ndivyo ilipitisha. Kwani hakuwa na usemi hapo?
Wacha tuseme tukiongopa Mungu.
Naam.
Ile siku tuliamua spika wa bunge ni Wetangula na spika wa Senate ni Kingi.
Ehe. Weta, yes. Ehe. Yes.
Tulienda Karen. Ruto alikuwa hajahama kwenda State House.
Ehe.
Tulienda Karen asubuhi.
Mhm.
Wabunge wote wa Kenya Kwanza na rais hata kabla hajaongea,
Mhm. Yes.
Secretary General wa chama akaongea.
Mhm.
Akasema tuko hapa kama wabunge kujadiliana mambo fulani.
Mhm.
Mnajua mpaka tutoe tunataka, hatuwezi kubali Azimio watoe speaker, hatuwezi kubali Azimio watoe speaker ama deputy speaker.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lazima tukue na whip wetu, lazima tukue na majority leader wetu.
Mhm. Mhm.
Kuna majina ambayo wakati tulisema watu wa apply, wameapply, wameleta.
Mhm. Mhm.
So tuko na Moses Wetangula anataka kiti ya speaker. Tuko na so and so, Gladys Shollei anataka kiti ya speaker.
Mhm.
So nataka tuelewane, yale vile mnaona ndio tutaenda. Tukasema kwa sababu Gladys Shollei already yako mbunge na yeye amefanya kazi miaka kidogo kwa mbunge, na Wetangula aliwacha Azimio akakuja kujiunga na sisi, na actually Bungoma kwake ndio mahali ile kura 250,000 ilifanya William Ruto ashinde.
Yeah.
Jamani, wacha tukubaliane Papa wa Roma akuwe speaker.
Kwa hivyo mrudishe mkono. Yes.
Unaona yale, na chama chake kiende pia kikaombe Senate, mahali atakuwa amewacha kiti chake cha Senate, tujaribu hiyo cha hiyo kiti irudi kwa chama yake tu.
Mhm.
Yule senator alichaguliwa Bungoma saa hii ni wa
Papa wa Roma.
Papa wa Roma.
Ehe.
So ni jambo tulijadiliana kutoka huko na tukakubaliana Shollei atakuwa, tukakubaliana Kingi ndiye atakuwa, tukakubaliana Kadhuri huyu wa Embu.
Ehe. Na kwa kampeni si bado rais alikuwa ametaja kuhusiana na wewe kuja hapa tutakupatia kiti hiki kwa kampeni bado kabla uchaguzi kamilika?
Kuna wale watu walikubaliana na wao
Yes.
aswa hao wakuu wa mavyama, lakini bado ilikuja kuwa subjected to ratification na wabunge kabla hatujakuja bunge, na hiyo ni ukweli ya mambo.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Mheshimiwa, turudi kwa
Na ukiita siku nyingine, ita mbunge mwingine tu wa Kenya Kwanza, umuulize mulifikiaje mambo ya Wetangula, atakwambia vile vile nimekuambia tu, kwa sababu ndio kulifanyika.
Ehe. Muulize tu. Aha. Sawa sawa, opos.
swala la gharama ya maisha.
Mhm.
Na ukiangalia kwa sasa wananchi wengi wanalia, wanasema gharama ya maisha imepanda, bei ya bidhaa muhimu imeweza kupanda, kando na unga ambayo kuna mjadala, kuna ya 160, 159, 230 na kuendelea. Kama serikali imefeli wapi?
Sema ni GMO. Wanasema ya 159 ni GMO. Nilisikia Azimio akisema, so sijui.
Serikali imefeli ama nani amefeli? Mbona hao mahasala hamjawalinda vile mliweza kusema?
Kwanza tukubaliane jambo moja.
Mhm.
Rais amekuwa mamlakani saa hii nadhani ni mwezi wa 7, serikali ya Kenya Kwanza.
Naam. Kweli?
Na maisha ilipanda lini?
Hii vitu tunasema ilipanda lini?
Before.
Lakini inaendelea kupanda mheshimiwa.
Nataka tuendelee tu, tuende polepole. Unga ilifika 200. William Ruto akichukua kiti ya rais, unga ilikuwa 250 shillings.
230.
230, 230, 235.
230.
No, ilikuwa hiyo ni baada ya kusubsidize. Wakati walisema na subsidize iteremuke
Walisubsidize kuja 100. Walikuwa na hii kupata, yes.
na haikufika. Wewe uliona unga ya 100?
Yes, niliona moja.
Ulinunua?
Okay, Wacha tusiende kwa kuona.
Uliona unga ya 100 ikanunuliwa na mtu mahali? Ilikuwa ni mastori. Yaani na hayo hiyo subsidizing hata hawakulipa.
Ilikuwa baadhi. Lakini ilikuwa 230.
Saa hii Ruto ndiye analipa.
Ilikuwa 230.
Unajua subsidizing ni kusema kama unga inauzwa 250, serikali kulipie 50 na wewe mwananchi ulipe 200.
Naam.
So hii 50 serikali ilikuwa itoe, ilifanya kuahidi millers. Wakapatiwa LPOs. Tutawalipa. Hawakulipa. Saa hii ma LPO inadaiwa William Ruto ndiye analipa ile subsidization.
Mbona muwalipe kama unasema unga haikuonekana, na kama mna ushahidi kwamba hawakutoa unga ya 100, mbona serikali ilipe?
Ilialipe?
Lakini unajua serikali iko na sheria. Serikali ni perpetual. Huwezi sema ile serikali ilifanya makosa, kwa hivyo hatutalipa hii LPO kwa sababu yule rais alienda ndiye
Lakini unga haikupatikana.
Mheshimiwa, you cannot pay for something you didn't get.
alijiingiza kwa hiyo maneno. Ile mambo Moi aliingiza serikali ya Kenya, William Ruto kwa sheria lazima atimize, kwa sababu ni serikali, si mtu.
Lakini huwezi lipa.
Yale mambo
Samahani.
Kibaki alifanya, William Ruto ambaye imefika saa hii, kama kuna maloans Kibaki alichukua na haijamaliza kulipa, imefikia wakati ya William Ruto kulipa.
Kweli?
Lazima alipe yale madeni Uhuru Kenyatta aliingia kama hiyo unga ya mafuta na hakulipa, mpaka William Ruto alipe watu wa petroli pesa yao, alipe watu wa mahindi pesa yao, kwa sababu kuna valid documents ya kwamba nili subsidize unga na serikali ilikuwa inilipe 50 bob per packet ya 2 kg na hawakunilipa, na kuna PS amesign LPO ya bilioni 3. Sasa hauwezi kosa kulipa kwa sababu ni sheria. Huyu mtu akienda kotini mtamlipa.
Na kama services hazikuwa rendered, tuseme kama juu kulingana sasa hivi nasema hiyo unga haikuonekana 100. Then wameandikishana lakini hizo services hazikuwa. So mbona mlipe?
Kuna ushahidi kwamba haikuwa.
Sasa
Mbona serikali
Mbona ulipe?
huwezi sema haikuwa,
ilipie?
Mwenye amesema ni wewe.
yani unaweza sema haikuwa kwa sababu hatukuiona, lakini serikali ilikuweko, ilisign, imepeana hiyo pesa na italipa.
Yes. Yes. Ehe.
Kwa hivyo hiyo makosa yake tunabeba tu.
Naam.
Unajua ni kama mzee wa boma,
Beba dhambi mpaka za watoto.
unabeba mashida mpaka ya bibi. Bibi anaenda anatusi kuku, anatusi mabibi ya wenyewe, wewe unabeba tu. Watoto yako wanaenda wanafanya hivi, wewe kwa sababu ni watoto wanaitwa na jina yako, huwezi hepa. Utasema wewe ni familia yangu. Sasa ukirudi ndani ndio unapanga panga wa familia.
Na sasa kwa ajili ya muda, naona muda wetu hayoma kweli. Swala hili la tax, kwa maana tumeongea tu kuhusu tax hapo, huoni kana kwamba imezidi? Maana unasikia madaktari wasema wagome, sijui wafanyikazi wamesema hii mzigo umekuwa too much. Huoni kana kwamba imekuwa too much then wanahitaji kusaidiwa?
Wajua hawa vyama zote wanaongea, yani hao wafanyakazi wote wanaongea kupitia vyama vyao vya wafanyakazi.
Vya wafanyikazi. Naam.
Na wale watu wanaongea ni watu wamechaguliwa na hao watu wafanyakazi. Kwa hivyo mpaka waonekane wakifanya kazi. Yule chairman wa
Kwa hivyo si hawana ukweli.
Mheshimiwa, huoni kwamba
wako na ukweli, yule chairman wa madaktari Kenya mzima lazima, kwa sababu amechaguliwa, mpaka aonekane akitetea madaktari ndio siku nyingine asianguke.
Ehe. So si ukweli.
Lakini hii taxation inafanywa wakati itaingia mbunge, kabla haijapitishwa, hiyo chama ya madaktari itaitwa ikae na finance committee waelezewe sababu ya hii kodi kuwekwa.
Na watakubali kulingana na wewe.
Sasa ndio waongeleshane pale na finance committee.
Ehe.
Sasa wakitaka iteremshwe kidogo, serikali elezeni kwa nini nataka kupandisha, wao waelezee mnatuumiza, tuulizane sasa mnataka tuendelee kukopa ndio wajukuu na wajukuu waendelee na kulipa, ama leo tujiongeze ushuru kidogo ndio tuweze kumaliza hii mambo ya madeni. Ni gani mzuri wewe kulingana na wewe, tuongee tufikie mahali ndio ikuje kwa wabunge.
Waseme. Kuna
Ikija mbunge tena tuna debate.
mmoja wao wa hao viongozi hao alisema hii ni kama serikali inataka kopa kwa wafanyikazi wa serikali.
Serikali haikopi kwa wafanyakazi wa serikali.
Maana ukisema tupandishe ushuru ndio tulipe.
Serikali nimeelezea vile inafanya.
Yes.
Serikali inataka kusaidia watu wakienda uzeeni. Hiyo ni jambo la kwanza. Kuna ile pesa ya nyumba, kuna pay as you earn, kuna NSSF.
Hiyo ushuru kupanda? Hiyo ushuru kuna NSSF ni sawa. Yes, hiyo ni sawa. Lakini hizi za kuongeza ushuru tuseme kama ya kujenga nyumba na mtu labda hahitaji, umesema tutadiscuss, kuna hizi zingine hizo bado zitasaidia uzeeni? Maana pay zitasaidia?
Pei, kuongeza pei,
Pay as you earn imekuweko kutoka wakati wa,
kuongeza, tunazungumzia kuongeza.
Kuongeza. Hii itasaidia mtu uzeeni?
Kuwepo si shida.
lakini sasa ile 100, ile kitu ulikuwa unanunua na 100 10 years ago, leo unainua na 300, si ndio?
Yes. Ehe. Ehe. Aha.
Sasa kama ulichukua unalipa pay as you earn 100 miaka 10 iliyopita, sasa unataka ulipe na bei ya hiyo kitu yenye ilikuwa unanunuliwa na 100 imeenda mpaka 300.
Yes. Ehe. Miaka ile.
Si vitu yote iende pamoja?
Nakumbuka Labor Day. Nakumbuka Labor Day rais hajaongeza chochote kwa mshahara pia. Ehe. So mbona tuongeze huku kwa tax na kwa mshahara bado?
Lakini imekuwa ikiongezwa. Ni mwaka huu haijaongezwa. Kila mwaka imekuwa ikiongezwa. Wafanyakazi wa serikali wameongezwa, si ndio?
Ehe. Naam, naam, naam. Niko na imepanda kweli.
Tunaelewa dola imepanda. Tumesema tuache kununua vitu kwa dola, tununue kwa shilingi. Ndio ile cost ya dola ilikuwa inatuumiza, tuepuke.
Ngaja. Yes.
Kama mafuta, watu wanasema mafuta imeongezwa ushuru.
Ehe.
Mafuta imeongezwa ushuru ndio, lakini serikali imeleta policy ya kwamba haitanunua mafuta kupitia dola, itanunua mafuta kupitia shilingi ya Kenya. Na unajua ukienda kununua mafuta kupitia dola, kuna shilingi 50 inaongezeka kwa sababu umenunua na dola. So tukienda kununua na shilingi tuna save shilingi 50.
Exchange rate.
So serikali ikiongeza shilingi 12, yani imetutoa shilingi 50 kwa lita ya petroli, lakini ikaongeza shilingi 12. Pale imesaidia ama haijasaidia? Na ndio
Naam.
Mwisho wa siku
nasikia kuna ile task force ya economics advisors wa president.
Naam. Yes. Yes.
Hii ni kitu imekaliwa. Then kuna ile kitu inaitwa broadening the tax base.
Naam.
Ni badala ya kuongeza watu taxes, tufanye watu wengi walipe taxes. Nataka nikupatie example na NHIF. NHIF tulikuwa tunalipa 500. Tukasema hatuwezi lipa 500 sisi wote. Nimrod, niko na mshahara ya 100,000 ama 100, nalipa 500. Mwalimu ako na mshahara ya 28,000 analipa 500. Kuna mama mboga ambaye analipanga 500 na yeye anapatanga 8,000 mwisho wa mwezi. Tukasema wale watu wa chini itoke 500 irudi 300. Ndio hata watu wenye walikuwa hawawezi kulipa waone imeenda chini, wajiandikishe kulipa. Sasa pale utapata watu wengi wamelipa, hata ile 200 iliteremka. Wakati tulikuwa nachukua 500 500, watu wachache ndio walikuwa wanalipa. Lakini wakati imeteremka 300, watu wengi watalipa, na itakuwa juu ile pesa, the total sum itakuwa juu kuliko wakati ilikuwa 500. Hiyo inaitwa increasing the tax base. Then tunaangalia wale watu wako na mshahara ya juu. Rais alikuwa analipa 500. President payslip yake alikuwa analipa 500 pay as you earn.
Naam, naam.
Sasa hii president analipa 1700 ikipitishwa.
Ikipitishwa. Naam.
MPs 100, 1100 na dua analipa 500.
Yes.
Wale ma managers huko wa madirector, ma minister 1000 na yule mama ako chini 300, na akienda hospitali imewekwa program.
Naam.
Kuna program inaitwa Edu Afya Scheme.
Angala. Yes.
Edu Afya Scheme, watoto wote ambao wako secondary schools wa Kenya, public secondary schools, watapewa NHIF card bure na watibiwe bure bila kulipa kitu.
Naam.
Ikuwe mzazi analipanga ama mzazi alipangi.
Yes.
Na hiyo yote sasa, hii NHIF yangu imeongezwa kutoka 500 to 1500, ndio sasa itachangia yule mtoto apate card ya kutibiwa.
Okay. Yes. Yes.
Na kama we ni mzazi, sasa niko hapa, jana nimepeleka msichana wangu shule, nijue msichana wangu akingojeka, mwalimu anamchukua na card ampeleke hospitali atibiwe na arudishwe shule bila wasiwasi. What kind of a relief is that? Hiyo ni kitu imerelieve wazazi. Kwa hivyo mpaka tuangalie pia manufaa ya hii jambo bila kuangalia na tena kuna kitu mpaka tuchague, na nimesema na wacha nirudie, Imefika wakati tuchague kuendelea kuongeza madeni, tukue tunalipa madeni, ama tuachane na kuchukua madeni, tujilipie ushuru.
Naam. Yes. Na Naam, asante kwa hilo. Naona muda wetu ndio huo, lakini labda swali moja tu kutoka kwa msikilizaji, maana of course ulienda kwa swala la mafuta, lina maswala mengi, hatutaenda kule kwa ajili ya muda, lakini kuna msikilizaji mmoja hapa anasema walitoa subsidies zote. Baada ya kutoa subsidies zote na bado anasema pesa hazitoshi. Kwani pesa subsidies zote zilienda wapi? Bado analipa madeni. Anaitwa Ken.
Ken ndio namuelezea ile pesa ilikuwa imesemekana ya subsidy, hakuna ndururu ililipwa kwa subsidy. William Ruto saa hii ndio analipa hiyo pesa. Ile pesa yote serikali iliyotoka ilisema ita subsidize consumption, wa subsidize mafuta, wa subsidize unga. Hakuna ndururu walilipa watu wale wanaletanga mafuta, hakuna ndururu walilipa wale watu wanaletanga unga.
Kwa hivyo ibaki kwa
Walifanya kukopa. Sasa hiyo madeni inalipwa saa hizi.
Kwa hivyo ibaki kwa historia kwamba Mheshimiwa Nimrod amesema hakuna pesa yote ya subsidy ililipwa, zote ndio zinalipwa saa hii.
Na ndio hakuna kabisa kabisa. Saa hii mimi ni chairman wa public petitions.
Yes.
Niko na petition mbele yangu ya hayo maneno.
Yes.
Watu wa Millers, kwa sababu ndio wanauza unga, wameleta petition kuuliza pesa yao.
Yes.
Ndio mpaka serikali tukawaambia, now the government, you have no choice. It's perpetual. Government iliyopita ilicommit kulipa, haikulipa. Lazima mlipe vile mnalipa maloni zingine. Mafuta hamukulipa, haikulipa. Lazima mlipe vile serikali vile iliahidiwa, kwa sababu nyinyi sasa ndio mmechukua serikali. Na hii ni jambo ambalo hatuwezi epa. Lakini nayo nataka tuangalie kama unga, hata hiyo mafuta.
Yes.
Unga kusubsidize consumption ni kumaanisha kama bei ya unga ni shilingi 200, serikali ikulipie 50, ulipe 150.
Aha. Yes.
Hiyo kitu tukianza hivyo tutalipa mpaka Yesu akuje, haitaisha. Lakini tukisema tuache kusubsidize consumption, kukusaidia kulipa unga kwa duka, twende Kitale, twende Trans Nzoia mahali mahindi inalimangwa, tuwapelekee mbegu mzuri kwa bei nafuu, tuwapelekee mbolea mzuri kwa bei nafuu, mahindi iongezeke.
Yes. Na mbolea. Mbolea ambayo pia. Yes.
Na unajua ile mambo ya ulisoma commerce, ile mambo ya market forces, demand supply curve.
Yes. Yes, yes, yes.
Production ikiongezeka,
Kiwa high. Yes.
demand inaenda chini na prices zinaenda chini.
Chini, yes. Yes.
Kwa hivyo tukizidi kuzalisha mahindi kwa wingi, ndio tutatamaliza shida ya bei, na hatutaendelea sasa itaisha leo na iishe kabisa.
Price itaenda chini ya bei.
Hatutaendelea ile kusubsidize consumption yenye tunafanya mpaka Yesu akuje na tuombe mvua inyeshe.
Na tuombe mvua inyeshe. Aha.
The same thing na mafuta.
Yes.
Mafuta, William Ruto amesema tumekuwa tukinunua mafuta kwa dola.
But bado inazidi kupanda.
Singoja nimalize ndugu yangu. Tumekuwa tukinunua mafuta kwa dola. Sasa hatutanunua mafuta kwa dola.
Yes.
Tutaenda kwa ile zingi Saudi Arabia wako na mafuta. Tuongee na serikali ya Saudi Arabia, tuwaambie badala nyinyi hamuna dola. Dola ni Amerika. Nyinyi mko na pesa yenu na mimi niko na pesa yangu.
Yes.
Nikubalie ninunue mafuta kwa pesa yako kulingana na vile pesa yako na yangu ya Kenya na Saudi Arabia zinabadilishana.
Zinabadilishana. Ngaje kapeana tenders kwa kampuni tatu.
Lakini si dola. Ndio ikasemekana
Aha.
saa hii uliona Deputy President akiwa Mombasa akilaki meli zenye zimeletwa kutoka Saudi Arabia, mafuta ambayo yamenunuliwa na Kenya shillings.
Mafuta. Yes.
Kwa hivyo unaona bei saa hii ya dola kwa shilingi ni shilingi moja 135 shillings, na ilipanda kutoka 109.
Yes.
Ile 20 shillings iko juu, tukinunua na shilingi tuna save.
Tuna save. Ehe.
Kwa hivyo lazima mafuta yatateremka. Na sasa hii tukisave ndio tunasema tuongeze VAT, tumesave 27 shillings na tunaongeza VAT ya 12 shillings.
So tarajia tarehe 14 itapungua. Tuna exchange. Yeah. So itakuwa
Tumepunguza na bado tumepata ushuru.
Okay, so tarajie.
Victor, kuna masala kadhaa ambayo mheshimiwa angelazimika kuelezea zaidi, kwa sababu kwa mfano kupanda kwa wakati shilingi inazidi kuwa weak, dola ikiendelea kuwa strong, pia inaonyesha kwamba hali yetu ya uchumi mahali tuko.
Lakini
Lakini sababu ya muda mheshimiwa, sijui Victor kama tutapata muda wakati mwingine na mheshimiwa, kwa sababu suala la CBC hatujaweza kuliangazia, suala la ufisadi hatujaweza kuangalia.
Naam. Nafikia tu. Ehe.
Siasa amekuwa mstari wa mbele kuambia rais kwamba usijaribu handshake. By the mbona ambia rais
Actually ile kitu ningetaka unipatie ruhusa niseme ni nishukuru, na niliambia rais mimi mwenyewe. Nikamwambia hii mambo ya Shakahola, hii mambo ya kuregulate makanisa, asije akachagua watu ambao si wafanyakazi wa Mwenyezi Mungu kuregulate kanisa. Achague watu ambao wako kwa dini kuregulate kanisa.
Naam.
Kwa sababu kuna wasomi katika dini Christianity. Kuna maprofesa ambaye ni bishop, kuna mtu ako na PhD na ni bishop, kuna mtu amesoma degree ya law na ni askofu. Hao watu wapewe nafasi wa regulate kanisa.
Okay.
Ukisoma Psalms 105 verse 15, tunakatazwa wale watu tuko nje ya kumwagiwa mafuta na Mwenyezi na Yesu Kristo kuhukumu watu wenye wamemwagiwa mafuta na Yesu Kristo. Atafute wale watu wenye wako na hukumu, wenye wamemwagiwa mafuta na Yesu Kristo, wa regulate kazi ya Yesu Kristo. Na nikashukuru rais kwa sababu juzi umeona amechukua Reverend Mutava Musyimi, mtu ambaye ni reverend, ni mchungaji, amemwagia machungaji wengi mafuta.
Okay.
Hawa wachungaji wanafanya makosa, hawa wamemwagiwa mafuta na mareverend hao na mabishop hao.
Sawa.
Sasa ni mzuri itengenezwe kamati kama hii ya rais alitengeneza, yenye chairman ni mkuu, ni mtu Professor Mutava Musyimi. Is a professor like any other professor
Okay. Sawa sawa.
kamati ambayo upinzani umesema inafaa itoke bunge, si kwa executive.
from any other sector. So ako na uwezo nini?
Kamati ya uchunguzi
Nimesema kamati ya itoke kwa
Ya Shakahola.
bunge
wakuu.
Waneno as in.
ijumuishe viongozi wakuu wa makanisa vile ambavyo umesema, lakini upinzani unasema ibuniwe na bunge na wala si executive.
Yes, yes.
Kwa mfano, huenda executive pia wanahusika kwa njia moja na kila mtu ana uhuru wa kuabudu.
Sasa rais alipewa jukumu ya kuongoza nchi.
Okay, naam.
Sasa ukimwambia asiongoze nchi, wewe umepewa hukumu ya kuoa bibi yako. Akianza kukuambia ati usikae chini uletewe chakula, sasa si atakuwa anaharibu kazi yake?
Okay, mheshimiwa, nashukuru sana. Ndugu yangu Omariba, asante sana. Na mheshimiwa, tapanga muda pia tuweze kuzungumza mengi zaidi napozidi.
Nashukuru Victor.
Asante kwa kuja.
Asante Victor ndugu yangu.
Naam, washukuru watu wote wa Kitui.
Na nadhani mmeokoka. Hamwezi kuwa mnaongea na watu hapa wa Mwenyezi Mungu bila kuokoka.
Mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana.
Amen, amen.
Amen. Kwa hivyo tuwashukuru sote hapa, tuwashukuru Mungu.
Asante. Na mkubali mkuwe mahasla.
Asante sana. Unasema tukubali.
Kubalini, hii itawasaidia.
Bado unafanya,
Victor, tutakutana na wewe na Range Rover hapa ukiamua kuwa hustler.
naona
Lakini ukiamua hutakuwa hustler utapanda matatu mpaka Yesu akuje.
bado umefanya campaign.
No, si campaign. Si campaign. Hii ni kuweka streetwise kama ndugu zangu. Look at this young man.
Haya, muda wetu ndio huu, mpendwa msikilizaji, acha tufikie pale. Tupate shajara, tuadiane hapo kesho pana majaliwa.
Na Victor Mandala VMM. Hossana Macheo.